Kwa mara mwisho tulizungumza na Ali Mayai Tembele, akasema kwamba timu za Tanzania kama zitafuzu kwenda nusu fainali zitabidi zitafute viwanja vya kucheza kwa sababu uwanja wa Taifa utakuwa kwenye ukarabati mkubwa kwa sasa.
Ndio.
Lakini naona kuna mabadiliko kutoka serikalini, na kikubwa zaidi kinachozungumzwa kwa sasa ni kwamba ukarabati utasimama kwanza ili waweze mechi ya Yanga iweze kupigwa ambayo inapigwa tarehe 10 ya mwezi huu wa 5. Na kauli hiyo inatolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Saidi Yakubu, akieleza mabadiliko hayo ambayo wameyafanya ya ukarabati wa uwanja wa Taifa.
Changamoto yenyewe ni kwamba Yanga imefuzu katika michezo hii ya shirikisho, inakwenda katika nusu fainali sasa ambayo itachezwa tarehe 10 hapa nyumbani. Sasa nusu fainali hiyo maana yake uwanja utaendelea kutumika, na wakimaliza hiyo, kama watakwenda, Mungu akijalia, na tunaomba iwe hivyo, wakaenda fainali, maanake mwezi Juni pia watalazimika kucheza. Lakini mwezi Juni pia timu ya taifa inacheza na Niger pale, ambayo ni mechi muhimu. Tukishinda tutakuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kwenda katika AFCON. Sasa yote haya yanahitaji matumizi ya uwanja ukiwa katika hali yake. Kwa hiyo kuna wakati lazima tukate pua, tuunge wajihi, tusimamishe matumizi ya uwanja ili tuweze kuweza kutumia uwanja kwa ajili ya ukarabati. Sasa yote haya sisi serikali ni mdau mkuu, lakini wako wadau. Sisi ndio kama ma landlord, lakini mipango yenye eneo, lakini pale kuna wadau wetu kama TFF na hizi timu vilabu vikubwa Simba na Yanga pamoja na wengine ambao wanatumia. Ukumbuke pia uwanja ule unatumika na nchi za jirani, wameshawahi kutumia na wana nia ya kutumia kwenye mechi zao. South Sudan, Sudan ya Kusini wanatumia pale na nchi nyingine kama Burundi na kadhalika. Yote haya tutayachukua katika consideration au katika fikra wakati ambapo tunataka tuunge rasmi uwanja ili ukarabati mkubwa ufanyike.
Ni katibu wa Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Saidi Yakubu akizungumza. Wanasimamisha ukarabati wa uwanja wa Taifa kuweza kupisha mechi ya nusu fainali ya Yanga ambayo itapigwa tarehe 10. Huko awali kama tulivyosema kwamba walitangaza kwamba kama timu za Tanzania zitafuzu kwenda nusu fainali, maanake zitabidi zitafute viwanja vingine vya kucheza, uwanja wa Taifa utakuwa kwenye ukarabati. Lakini sasa serikali wamesogeza mbele ukarabati uwanja ili waweze kutoa nafasi kwa klabu ya Yanga kuweza kucheza hatua ya nusu fainali, na kama watafuzu kwenda fainali pia itabidi waendelee kungoja kwa mujibu wa serikali. Kiungo mkongwe, serikali walitoa kauli hizo mapema kwamba uwanja utasimama kama kuna timu za Tanzania zitaenda nusu fainali itabidi waangalie pa kwenda, lakini naona serikali wameangalia, wameona ukarabati kwanza ungoje ili Yanga wapambane kuona kama wanaweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Haya ndio mabadiliko ambayo yametangazwa na serikali.
Ni rahisi tu, yani ni rahisi tu kuweza kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini, kwa sababu hivi leo unaweza ukasema kwamba unafunga uwanja wa Young Africans watoke waende kutumia uwanja wa nyumbani wapi?
Ndio.
Kama kuna majaliwa ya matumizi ya uwanja kwa Young Africans itakuwa ni mara mbili, sio possible.
Ndio.
Na ligi inamalizika kesho kutwa, mechi uwanja ulikuwa unafunguliwa kwa ajili ya mechi zao tu kubwa hizi. Simba hayupo katika mashindano, amebaki Young Africans. Kama kutakuwa kuna matumizi ya uwanja, ina maana kutakuwa ni mara mbili. It's simple, unajua idea kuona kwamba hao sio wanamaliza tu mechi hii na mechi inayofuata, kama watakuwa Mungu atawasaidia kufika ya finali, it's fine. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwingine kunatakiwa kuwa kuna maamuzi fulani ambayo ni ya busara immediately.
Busara imetumika tena ya kikubwa.
Busara imetumika tena kwa sababu haiwezekani unaipeleka wapi Young Africans sasa hivi?
Labda ungeipeleka Kenya.
Yani leo kwanza utamaduni unajua wa vilabu vyetu ama taifa letu kucheza katika mechi za viwanja vya uwanja wa ugenini. Kwanza tuzungumzie tu vilabu, bado ni mgumu.
Kwa namna gani?
Of course unahitaji kuona wachezaji. Unajua hatujawahi si kuambiwa kwamba klabu imefungiwa katika uwanja wake wa nyumbani itakiwa ikatumie uwanja zingine wa ugenini. Wewe unaona kwa mfano timu kwa mfano za Libya zile zilikuwa zinatumia viwanja vingi vya ugenini katika mechi zao za mashindano. Tunisia wapi huko wanaenda kucheza. Kwa hiyo katika mataifa ambayo timu yake yani mpaka wao walikwisha zoea kwa sababu ya
Lakini kama mashabiki wana hamasa kiasi hicho, wanaweza kusafiri kwenda mikoani, wanaweza kusafiri kwenda kwenye nchi karibu na Tanzania, wangeshindwa vipi?
umeshasema mikoani.
Kama watu wanaenda Zambia, wanaenda labda sasa hivi kuna kampeni ya Yanga Afrika ya kwenda bondeni, mashabiki kwenda, kwa nini inashindikana hili?
Umeshasema mikoani. Let's say yeah. Hebu nipe mfano.
Ile uwiano wa kawaida, Young Africans inaweza kuwa na mashabiki labda pokeza wananchi wangapi katika mchezo uliopita baina ya Young Africans dhidi ya Rivers?
Ndio.
Let's say 20,000 25,000
Wanaoenda uwanjani sasa.
Walokwenda uwanja wa Taifa. Niko sawa, naweza niseme
Unaweza ukawa uko sawa. Nikafikiri kwa Tanzania nzima mashabiki
walokwenda katika uwanja wa Taifa na watu 20,000 25.
sawa.
Jua kwa mfano tu wale ambao wanaingia katika wanaoingia kwa wingi uwanjani ni wanaolipa kiasi gani?
5,000 5,000 hivi mzunguko kule.
Hao ndio wanaingia sasa. Huyu analipa 5,000 unaweza ukamsafirisha kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi, Dar es Salaam kwenda Zambia, kwenda wapi, whatever atakapokwenda, sehemu ambayo labda klabu inatakiwa iende ikafanya kama uwanja wake nyumbani. Haiwezekani.
Sawa.
Wakati mwingine pia ni mazoea ya lile jambo lenyewe bado limekuwa ni gumu sana, lakini tuishie kusema kwamba ni busara nzuri serikali kuiacha Young Africans itumie uwanja ule wakati ikisogeza marekebisho. Tunahitaji marekebisho immediately na.